Jana mapema Mama Dangote aliweza kutengeneza headline kama zote kwenye mitandao ya kijamii baada ya kupolomosha ujumbe mzito sana ambao watu wengi kiufupi walianza kutafasiri tofauti tofauti, huku kila mtu akiwa na maoni yake kuhusiana na kile ambacho alikiandika Mama Dangote. Lakini wengi walisema na kukiri kwamba ule ujumbe ulikuwa unakwenda kwa mke mwenzie Sharifa Tambaza ama Ifawani, ambaye tunafahamu ni mwanamke ambaye amezaa na mumewe Uncle Shamte. Na juzi kati tu story mingi kwenye mitandao ya kijamii zilisambaa semekana kwamba Mama Dangote alinyaliwa ukweni kipindi kumetokea msiba, ambapo Sharifa na Mama Dangote wote wakahudhuria msibani, lakini kufika kule Sharifa Tambaza akapewa airtime kuliko Mama Dangote according to Wambea. Tusome kwanza ujumbe wa Mama Dangote alafu tuendelee na story yetu. Ujumbe wa Mama Dangote ulikuwa unasema, nimeshindwa kulala sababu umeshindwa kulala. Najua moyo wako unateseka sababu ya yule aliyesema hakutaki tena. Unaona maisha yako ndo yameisha, na ukiitizama kesho yako bila yeye unaona huwezi tena. Unakaa kuiangalia simu yako ila wakati ukiwaza labda atapiga, lakini wapi. Ukweli ni kwamba hatopiga na wala hajali tena. Pole ndugu yangu, una shida na shida hii inaitwa soul tie. Ulikubali kulala naye ukampatia utu wako, na sasa kaondoka na mwili tu, lakini kakuachia nafsi yake moyoni mwako. Ni hivi, neno la Mungu liko wazi, linasema, maana kama mjuavyo, anayeungana na kahaba huwa mwili mmoja naye, kama ilivyoandikwa, nao mwili utakuwa mwili mmoja. Kinachokutesa ni kwamba umejiunganisha na kuwa mwili mmoja na huyo jamaa, nafsi yako haielewi. Akisema hakutaki tena, kumbuka wewe mwanamke ndo mbeba nafsi, yeye alikuingia wewe tu. Maumbile yako ni ya kudeposit na kuwithdraw. Alikuingia, kuna kitu akakuachia kinaitwa nafsi, na akichomoa kuna kitu anachukua kinaitwa favor. Jamani, ngono si tu dhambi sababu umemkosea Mungu, but ni dhambi kubwa, maana unaidhika nafsi yako mwenyewe, unajiumiza kwa raha ya dakika na kuua hatima ya milele. Maneno mazito sana kutoka kwa Mama Dangote kwenda kwa Sharifa Tambaza according to watu ambao wameendelea kuyatafasiri hivyo. Ni wakumbushe tu kwa ufupi kwamba tunafahamu kumekuwepo na bifu zito sana kati ya Mama Dangote na mke mwenzie Sharifa Tambaza, na hii ni kwa sababu Sharifa Tambaza alizaa na Uncle Shamte, alafu akawa anajitapa sana kwenye mitandao ya kijamii akisema kwamba yeye ndo mwanamke pendwa kabisa kutoka kwa Uncle Shamte na ambaye anakubalika sana kwa sababu alipendwa mpaka akaachiwa chata. Na kikubwa zaidi bwana, kule ukweni kwake, yani nyumbani kwao Uncle Shamte, wanamkubali kinoma sana. Hata hivyo, kama mna kumbukumbu, niliwadropia story ambayo ilihusiana na kile kilichotokea msibani kwa Uncle Shamte, ambako Mama Dangote na Sharifa wote walihudhuria, lakini baada ya kufika kule msibani ikasemekana Sharifa akapewa treatment za VIP, huku Mama Dangote akiyaona kila kitu kwa macho yake, alafu akiwa kama mpenzi mtizamaji. Na hii ni kwa sababu inasemekana familia haimtaki hata kumsikia Mama Dangote, ila tu Uncle Shamte ndo kafika kafa kaoza kwa Mama Dangote na hataki kusikia la mwazini wala la mnadi swala. Mambo ni mazito kule watu wanavyosema, na inasemekana siku hiyo Mama Dangote baada ya kuona hajaliwi pale ukweni kwake aliamua kumchukua mumewe haraka haraka na kuondoka naye kwenda hotelini ambako kwa siku hiyo waliweza kulala na kumpisha Sharifa Tambaza akijinomi na kujitawala pale nyumbani kwake. Lakini hata hivyo tunakumbuka siku chache zilizopita, mawiki kadhaa hivi yalopita, tuliweza kuona voice note nyingi sana zilisambaa zikisemekana ni za kwake Sharifa Tambaza akimuomba msamaha Mama Dangote baada ya yeye kujitapa kwenye mitandao ya kijamii na kumtukana Mama Dangote kwamba ni bicheka, hana lolote, amekuwa ni mtu wa kutumia nguvu katika kumkipu Uncle Shamte na vitu kama hizo. Of course, baada ya Mama Dangote kuyapata hayo maneno, inasemekana alikuja juu sana na kumwambia Uncle Shamte Azungumze na Sharifa Tambaza, na kitu hiyo ilimpaini sana Sharifa Tambaza, na akaamua kumtumia voice note Mama Dangote akimuomba msamaha kwa kumwambia yale maneno yalikuwa sio ya kwake Mama Dangote bali ya mtu mwingine kabisa ambaye alikuwa amemkera na akaamua kumpa kubwa kuliko. Of course voice notes zilikuwa mingi sana na zilisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakisema kweli kama Mama Dangote kaombwa msamaha basi kashinda ile vita ambayo inaendelea chini kwa chini. Lakini baada ya hizo voice note kusambaa, kilichotushangaza ni kwamba Sharifa Tambaza aliendelea kurusha madongo kwenye ukurasa wake wa Instagram, huku vicheko vikiwa kama vyote, na hivyo kutuzidi kutufanya sisi wa Mbeya tuzidi kuamini huenda zile voice note zilitengenezwa na sio za kweli kabisa hata kidogo. Maneno yakazidi kuwa mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, huku wengi wakisema Mama Dangote ni mtu ambaye anaweza kufanya chochote kile ili tu kuhakikisha anapata kile ambacho yeye alikuwa akikitaka. Yes, of course, Mama Dangote baada ya kutoka huko msibani na kuona story kwa social media zinakuwa mingi sana, amekuwa akiposti sana picha za familia ya kwake yeye na Uncle Shamte. Yani mara nyingi sana anaposti kwenye ukurasa wake picha ambazo alikuwa kule kipande cha Morogoro. Kwa mfano kuna picha moja hivi aliposti jana tu pia, na ambayo alikuwa na familia ya mumewe Uncle Shamte, alafu pia akaweza kuiambatanisha na caption ambayo ilikuwa inasema familia yenye upendo, na wengi wakatafasiri yote ni kutapatapa na kujaribu kumuonesha Sharifa Tambaza kwamba yeye yupo okay na anapata treatment zote nzuri kutoka kwa ndugu zake. Lakini pia kuna baadhi ya wadau kwenye mitandao ya kijamii wanasema Sharifa Tambaza ndo mwanamke pekee ambaye ameweza kumnyosha Mama Dangote baada ya kile ambacho amewafanyia wanawake wengi sana ambao wamekuwa kwenye mahusiano na mtu mzima Diamond Platnumz ambaye ni kijana wake. Na kama tunavyofahamu, tetesi mingi sana kwenye mitandao ya kijamii zimekuwa zikisambaa na kumhusisha Mama Dangote kuwa mistreat wanawake wengi sana ambao wanatoka kimapenzi na kijana wake Diamond Platnumz kwa madai kwamba wamekuwa wakichuma pesa kutoka kwake na kitu ambayo yeye mwenyewe binafsi haitaki hata kuisikia, hivyo kuifanya story kuwa kubwa sana na yenye kuzungumzwa na watu kwa namna nyingi sana kuhusiana na kila kitu ambacho kinaendelea. Vitu vingi sana watu wanakuwa wanavizungumza kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na sakata hili zima, lakini mwisho wa siku Mama Dangote na yeye Sharifa ndo wanaujua ukweli wa mambo haya. Sisi wa huku pembeni tutabaki kuwa watizamaji tu. Lakini pia inasemekana wakati Mama Dangote akiendelea kuipongeza na kuisifu familia ya Uncle Shamte kwamba ni familia yenye upendo, kwa upande mwingine huku Sharifa Tambaza wanaendelea kumpa airtime kama yote. Of course, kwa mfano pia jana hiyo hiyo ilikuwa ni birthday party ya dada yake Uncle Shamte anayekwenda kwa jina la Shamterea, ambaye kwenye ukurasa wake wa Instagram anatumia jina la Shamte Raya namba 3. Huyu ni amekuwa akionekana kumpenda sana Sharifa na hata mara kadhaa amekuwa akimkingia kifua, na jana ilikuwa ni birthday yake na Sharifa akamwishi birthday kwa kumwambia hongera sana my forever wifi kutuletea baby boy, inshallah Mwenyezi Mungu akukuzie vyema handsome boy wetu. Of course haikuwa birthday, ilikuwa ni amejifungua, na inasemekana Uncle Shamte, Mama Dangote alituma zawadi kama zote kwa wifi yake huyu, lakini pia Sharifa alitoa maneno machache tu, lakini ndo yakaonekana yana thamani kuliko mazagazaga yote ambayo aliyatuma Mama Dangote. Ndio maana akajikuta ana paniki fulani hivi na kuendelea kusema maneno kwenye mitandao ya kijamii, huku pia akimsihi Sharifa kwamba eti akiachwa aachike, na hii ni kwa sababu yeye hayupo kwenye mahusiano na Uncle Shamte, lakini amekuwa akijitahidi sana kuwa karibu na ndugu wa Uncle Shamte, na yote ni katika kujaribu kutafuta nafasi nyingine ya kuweza kuwa na Uncle Shamte. Ndio maana aliamua Kutoa ule ujumbe mzito kwa ajili ya kumpa neno mke mwenzie huyu. Of course Shamtelaya pia aliweza kujibu kwenye ile posti ya kwake Sharifa kwa kumwambia asante kipenzi, amin inshallah mai. Alafu pia akasema Ifa yeye mwenyewe akamjibu kwa kumwambia wewe tena Shasha Boy lazima aje kumchangamsha huyo corona mdogo. Yaani ni maneno wanaonekana kama wana ukaribu sana, na anayeumia kwenye hili sakata inasemekana ni Mama Dangote pekee wala si mwingine. Maneno ni mengi sana kwenye mitandao ya kijamii, hayo ni machache tu kati ya mengi. Labda nikusihi we endelea kusubscribe kisha kuweka on notification yako uwe wa kwanza kabisa kupatiwa updates mara tu tutakapokuletea video yetu mpya. Ukilike, ukacomment na kushare pia unakuwa umetishi sana. Ulikuwa na mimi Ledzela mwanzo mwisho, mpaka wakati mwingine, kwa heri.